Sisi kama Macleans Sloya Foundation tuko na programs nyingi ambazo tunaendeleza. Nyingi zao zina target wa mama, wa vijana, na sisi tukija katika mitaa kama hii na tupate vijana pamoja, wamekuja kwa ajili ya kuombea nchi, wamekuja kwa ajili ya kuombea taifa letu, kuombea miji yetu, kuombea wazazi wao, tunafurahi sana, kwa sababu katika karne hii ya saa hii ni ngumu sana upate vijana wamekuja pamoja kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kutaka uwepo wa Mungu. Na mimi nina imani vile ndugu yangu amesema, tukitoka hapa tutaenda kushika vijana wawili watatu na tuwalete hapa, ili pia hao washike vijana wengine, tusonge mbele pamoja. Maombi ni kitu ya maana sana, na bila maombi hatuwezi songa mbali. Mchungaji ameongelelea kukuwa washindi. Tunaweza kuwa washindi, lakini hatuwezi tusipoweka maombi mbele. Tusipoweka Mungu mbele, hatuwezi songa mbali. Na ndio maana Mheshimiwa Macleans Sloya akatutuma siku ya leo tuombe na nyinyi, ingawa angeweza kufika, lakini alisema tuwasalimie, mumuombee mahali yako, ako na nyinyi, ako na vijana na ako na mipango nyingi sana ambayo anataka kufanya kabla hata 2022 yenye mwenzangu ameongelelea. Tunasema asante kwa kutukaribisha na tutazidi kuwa na nyinyi. Sisi ni wa hapa, sio wageni vile. Tutazidi kuendelea kukutana kwa mikutano mingine. Kwa majina naitwa Kim Donald Mugabi kutoka North Maragoli, na tumekuja kuwakilisha kiongozi Macleans Iganza Sloya.
Vile mwenzangu ameongea, tumetoka kwa Macleans Sloya Foundation. I think nyinyi wote mnajua Macleans, mmemsikia? Ni mtu mzuri. Alisikia kuna kongamano hapa akatutuma tuje tukongamane pamoja nanyi, tuwaletee salamu zake kwamba ako pamoja na nyinyi. Ni vile ameshikika kikazi, lakini tungeweza kuwa pamoja na yeye hapa, lakini tuko pamoja. Mambo mengine huwa tunaongea vijana ambao wanaelekea kufika umri wa 18 na wale ambao wamefika, muende mchukue identity card. Ni document muhimu kwa nchi yoyote. Muende mchukue identity card na muwekwe kwa biometric system ya kupiga kura. Siku hizi hakunanga hiyo card, huwa tunapiga biometrically na vidole. So ningewasihi mfanye hivyo, na wale wengine ambao wamefika waweze kuchukua ID na waregister kama wapiga kura.